Welfare ni masilahi ya masilahi. Hiyo kwa ufupi kwa lugha ya Kiswahili. Masilahi, welfare ni chakula, nyumba, nguo, mavazi, matibabu, mazishi, mahitaji ya kila siku. Hiyo ndio welfare.
Okay, my question is, how much money are they going to deduct from our salary? Because hapo hizo vitu ni mingi. Forget about other things. Let's talk about housing. Housing peke yake. I'm just here in Saudi Arabia for only 2 years. And now you are telling me you will be deducting a welfare levy fund to build my house when I go back to my country.
Yes.
Maybe when I die here, my kids will be taken care of using that levy welfare. Kwani how much are they going to deduct? That is my question.
Sasa Catherine, ile kitu ambayo kwamba Ivano, hiyo swali lako ni nzuri sana. Mimi kwa experience yangu, what they will do is wakisha wachukua hizo pesa wakadeduct hiyo pesa kwa sababu umekaa kule miaka miwili mitatu, watachukua hiyo pesa. Wakichukua pesa kwako wakachukua kwa wengine, mnajua nyinyi mko wengi, hiyo ni mabilioni ya pesa.
Welcome to the Ivano TV, kindly subscribe, share, like.
Watu wangu mkwajeni, karibuni sana kwenye Gulf Online Media, na leo tuko na mgeni, karibu sana.
Asante sana, asante sana kwa mara nyingine. Mimi naitwa Ahmadi Ramadhani ama Amadi Ramadhani, kwa jina lingine ya WhatsApp naitwa One Man Army, mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Niko ughaibuni nje ya Kenya. Asante sana, karibuni tena kwa mara ya pili.
Yeah, watu wangu, kuna ile video yenye tumewafanyia ya Welfare Fund Levy, kule kukatwa sijui ni ushuru ama ni nini kwa Wakenya wote wenye wako nchi ya Kenya, including Tanzania, Europe, Gulf. Na tumeona zile maswali mumeuliza kwa hiyo nini kwa comment section, na ndio maana tuko hapa. So watu walikuwa wameuliza hiyo kitu, hiyo levy welfare fund imepitishwa kwa bunge ama bado, na kama bado itapitishwa lini? Na kwa sababu leo tumefanikiwa kuwa na human activist hapa, ndio nataka atuelezee moja kwa moja. Karibu sana.
Asante sana, mimi nashukuru sana. Thanks for having me. I'm here once again. I'm Ahmed Ramadan. As I've introduced myself, I'm a human rights activist, mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Sasa nimekuwa mwanaharakati wa haki ya kibinadamu ya kimataifa, maanake nimetoka Kenya, niko ughaibuni. Ivano, swali lako nilikuwa nataka uniulize tena tafadhali. Swali ni ipi?
Okay, alafu utakuwa very brief and short. Swali la kwanza ni yenye wameuliza, hii kitu inaitwa, hii kitu ya kuanza kukatwa hizo pesa kwa Wakenya wenye wako nje ya Kenya, imeanzwa, imepitishwa kwa bunge ama bado? Na kama bado, unaona itapitishwa lini?
Hiyo pendekezo ya kuwatoza ama ya kuwalipisha pesa ya Diaspora Workers Welfare Fund, hiyo bado haijapitishwa. Hiyo ni mapendekezo ambayo kwamba inapendekezwa itaenda kwa bunge. Iko katika pendekezo tu ambayo itaenda kwa bunge. Ikienda kwa bunge, basi serikali ambayo kwamba iko na wanachama wengi na wasio wanachama kwa wengi, wako na members wengi kwa bunge, yani wabunge wengi, hiyo kuna uwezekano mkubwa ya kwamba itapitishwa na kwangu mimi, Kwangu mimi kama mwanaharakati na udukuzi katika masuala ya siasa ya Kenya, na serikali ikiwa inataka hela haiwezi ikachelewesha. Wataleta mswada kwa bunge na itapitishwa haraka ili watu waanze kutozwa, kuchukuliwa pesa zao watu ambao wako kwa diaspora. Kwa hivyo itakuwa haraka sana. Ndio.
Okay, to add on what our human activist has just said.
Human right, human right.
Yeah, human rights activities. Well, mimi si kwenda shule. To add on what he has just said, mimi naona, unaona vile walisema ati wenye wako diaspora watakuwa wanakatwa tax, alafu wakakuja wakapitisha. Vile vile tu mimi naona itapitishwa. So another question yenye watu wameuliza kwa comment section ni, je, tuseme tu wamepitisha. Wakishapitisha, unaona kama hiyo kitu itadiskasiwa na Wakenya au wanasiasa peke yao ama diaspora community watakuwa included, as in wale washafanya kazi nje za nje, Europe, Gulf, will they be included hapo kwa hiyo committee wa discuss pamoja?
Kwanza kabisa kabla sijakujibisha hiyo, hiyo si tax. Hiyo ni deduction. Kuna deduction na kuna tax. Tax ni kitu ambao kwamba pesa zako inatolewa tax kwa unalipia ni ushuru. Hiyo si ushuru, hiyo ni malipo. Na malipo yenye hiyo deduction ni lazima. Hiyo ni imesemekana hiyo itakuwa ni lazima kulipa, si ushuru. Sasa wale watu wote ambao wako diaspora ambao wanafanya kazi na wale ambao hawafanyi kazi watalipa. Ukitoka huko na ukikuja, bunge litajadili njia vile unaweza ukalipa. Na once umeshafika Kenya, you are no longer a diaspora. Diaspora ni ikiwa kama wewe huko ughaibuni. Lakini swala fiche, je, umechangia, wame deduct pesa zako kule. Je, ukifika Kenya utalipwa na njia gani ambayo kwamba itafanya ulipwe? Utaiclaim namna gani? Utaidai namna gani? Hapo ndo kizungumkuti.
Okay, Amadi, umesema vizuri sana. So, hebu nikuulize, mtu kama mimi, tuseme already imepitishwa na nikaingia kwa system, nikaanza kudeductiwa hizo mapesa.
Ndio.
So nimemaliza contract hapa Saudi Arabia, nimeenda Kenya.
Ndio.
What will happen?
Ndio.
Na sitaki kurudi tena Gulf.
Yo, ile kitu amba kwamba nafikiria watafanya kama vile wamefanya NSSF. Watu wanakatwa pesa zao, wakishakatwa pesa zao zinasanywa, zinawekwa kwa NSSF, National Social Security Fund. Hiyo pesa inachukuliwa na mabilioni ya pesa, alafu serikali ina invest, inachukua hiyo pesa inajenga manyumba ya kukodisha. Hiyo pesa inazalisha, inakuwa inazalisha. Sasa kwa fikra yangu, kwa sababu hii ni pesa ya welfare ya wafanyakazi ambao wako kwa diaspora, hiyo pesa itachukuliwa, serikali inaweza kuinvest kwa kujenga manyumba ili ilete faida wa kule, na vile vile wanaweza kusema hiyo pesa ile ambayo pesa ambazo zitabaki kwa ili ukitaka kuclaim unaweza kwenda kwa claim. Lakini mimi naona kila mtu ambaye kwamba atakuwa akikuwa deduct atapewa kadi, na hiyo kadi ni ile tu kupakwa mafuta, lakini itakuwa ni vigumu sana ili pesa zako iwe processed. Itachukua miaka mingi kwa kuclaim. Ukiclaim, ukipeleka inaitwaje application ya kwamba unataka ulipe pesa yako, kama umerudi Kenya umemaliza nini yako, itakuwa mambo ya serikali, bureaucracy na kulipwa. Kama hizi zingine wameshindwa kulipa NSSF, NHIF na hizi zingine, je, hii ya diaspora watalipa haraka? Mimi naona ni porojo tu, pesa hiyo itakuliwa. Pili, kuhusishwa.
Ni muhimu sana. Nafikiri hiyo ndio swali hapa kwamba nangojea uulize, kama ipo utaniuliza.
Yes, ndio nilikuwa nakuuliza hapo. Wenye watasimamia, tuseme imeshapitishwa, wenye watasimamia watakuwa wamechanganyika na team diaspora wenye washafanya kazi diaspora, ama wenye watasimamia hii kitu ni wanasiasa wenye hata hawajawahi enda country zingine, wenye yani hawajasoma hata.
Ndio. Mimi ile kitu ambayo kwamba nilikuwa nasema hapa ni wale watu wote ambao kwamba wanafanya kazi kwa diaspora, hizi pesa ni yao, hiyo ni haki yao, lazima wahusishwe, lazima wahusishwe kabisa, kwa sababu mtu mwingine hawezi kuja akachukua pesa yako alafu anatumia vile anavyotaka, anakudhulumu pesa yako kama hawezi akakuhusisha. Sasa ndio mimi nilikuwa nasema, je, kina nani watasimamia senti zenyu? Mimi napendekeza kama mwanaharakati ya haki za kibinadamu ni nyinyi mdemand, mudai. Ikiwa serikali, na najua serikali watapitisha hiyo mswada, basi wale watakaosimamia hiyo pesa ni wale ambao kwamba wanajua shida zenyu nyinyi ambao mko Gulf, nyinyi ndio, kwa sababu wewe ndio unajua viatu gani inakudunga mguu, wewe ndio unajua msumari gani inakudunga. Nyinyi ndio mnajua shida ambayo kwamba mnapita. Watu wako Kenya hawajui vile nyinyi mna matatizo mnapata. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanajua matatizo yenyu ni nyinyi wenyewe, basi nyinyi ndio mnafaa muwe wakubwa ambao kwamba watasimamia hizo fedha zenyu.
Okay, Amadi, mimi niko na swali. Kwani hiyo kitu mimi naona hiyo kitu ikiwa na challenge, a very big challenge. Juu wanasema ni kila mtu atakatwa mwenye ako nje ya nje. Tuseme tu hapa Saudi. Do you know how many Kenyans are in Saudi Arabia? Do you know how many Kenyans are in US? A lot of Kenyans. So, will it be possible kama tukishikwa tu na shida hapa Saudi Arabia, hakuna mtu anakuanga available kutusaidia, including Kenyan embassy in Saudi Arabia, including agents of both sides, including Ministry of Foreign Affairs, including National Employment Authority Company?
Ndio. Yes.
How will it be possible?
Yes.
Ati sasa mtu amekufia hapa Saudi, tuseme watu kama 10 wamekufia hapa Saudi Arabia, kitambo wahudumiwe, unaona wewe itakuwa possible? Tuseme wengine ni wagonjwa wengi sana, wanataka hiyo pesa bado. Will it be possible, Amadi?
It will not be possible. Mimi yangu nilikuwa nasema katiba inasema kuna public participation. Public participation ni nyinyi ambao kwamba mko Saudia, nyinyi ndio mnajua matatizo yenu. Si lazima mtu akufe, ingawaje hiyo ndio moja ya kutengeza, hiyo ndio sababu ya kutengeza hiyo diaspora fund. Hiyo ndio sababu moja ya kutengeza. Ina mambo mengi. Kuna wale ambao kwamba hiyo pesa wanataka wajengewe nyumba. Ukitoka Saudia, ukitoka Amerika, ukitoka wapi, utaenda kuweka kichwa yako wapi na watoto wako? Utaenda kutengeza mali yako vipi? Nani? Si lazima mtu afariki ndio pesa inatumika. Hiyo pesa kufariki na kuzika, hii ni kitu kimoja kipengele. Kuna mambo ya school fees, kuna mambo ya kujenga, kuna mambo gani? Kwa hivyo wasiweke ati ni mambo ya mazishi peke yake, ni nyinyi ndio mtadecide mpatiwe pesa, mnataka hiyo pesa itumike namna gani? Si serikali inawadisaidia, kwa sababu serikali inawaibia. Mnasikia? Nyinyi ndio mnajua matatizo yenu, nyinyi ndio mtapanga. Kwa hivyo nyinyi mnafaa kuhusishwa. Serikali ikuje Saudia, serikali iende Amerika, iwaite nyinyi watu wa diaspora yote, mkae kwa mkutano, mujadili vile mnataka hiyo fund ifanywe na vile itaweza kuwa process, na viongozi wenu wahusishwe, wawe katika committee ama council ile ambayo kwamba itasimamia hiyo pesa zenu.
Okay, Amadi, from the word welfare, what is the real meaning of the word welfare? I quote it.
Welfare ni maslahi. Welfare ni masilahi ya masilahi.
Hiyo kwa ufupi kwa lugha ya Kiswahili. Masilahi welfare ni chakula, nyumba, nguo, mavazi, matibabu, mazishi, mahitaji ya kila siku. Hiyo ndio welfare.
Okay, my question is, how much money are they going to deduct from our salary? Because hapo hizo vitu ni mingi. Forget about other things. Let's talk about housing. Housing peke yake. I'm just here in Saudi Arabia for only 2 years. And now you are telling me you will be deducting a welfare levy fund to build my house when I go back to my country.
Yes.
Maybe when I die here, my kids will be taken care of using that levy welfare. Kwani how much are they going to deduct? That is my question.
Sasa Catherine, ile kitu ambayo kwamba Ivan, hiyo swali lako ni nzuri sana. Mimi kwa experience yangu, what they will do is wakisha wachukua hizo pesa wakadeduct hiyo pesa, kwa sababu umekaa kule miaka miwili mitatu, watachukua hiyo pesa. Wakichukua pesa kwako wakachukua kwa wengine, mnajua nyinyi mko wengi, hiyo ni mabilioni ya pesa. Watachukua hiyo pesa, wata invest hiyo pesa ili izaane, watajenga magorofa, watajenga ma shopping mall, watajenga manini, watapatiana loan na hiyo pesa zenyu ili pesa zenyu attract interest. Sasa hiyo pesa zenyu zitakuwa nyingi. Kwa hivyo kama ulikuwa umechanga, kwa mfano, kama ulikuwa umechanga 100,000 ama 200,000 na pesa yako hii imechukuliwa na serikali imeweka kule miaka miwili mitatu, hiyo pesa yako imezaana, kwa sababu serikali imefanyia biashara na hiyo pesa yako imejenga manyumba kule. Ni nyinyi sasa mkae, ndio mimi na demand public mhusishwe katika mjadala, hiyo pesa zenyu ifanywe nini. Isiwe tu kama umepatiana 100,000 alafu kisha baadaye wanaenda kukupatia 100,000, ujue wamefanya na hiyo pesa yako nini, kwa sababu anaenda kufanya na hiyo pesa biashara. Basi katika maisha yako hiyo pesa na watoto wako iendelee uendelee kupata benefit yako, isiwe na mpaka. Hiyo ndio mimi na demand, kwa sababu haki yako ni haki yako. Ukicheza serikali inachukua pesa inakula na inakupatia 50 50 50,000, na huko amechukua pesa zako nyingi na wanafanyia biashara. To me, I demand the public participation and that is the only way to go. Otherwise pesa zenyu zitarambwa.
Okay, Amadi, if I can tell you, do you know kama hapa Saudi Arabia mshahara imereduciwa? Aya, ukiangalia mahali kama Dubai na Qatar, huko hakuna kazi. Ukiangalia Oman na Kuwait, huko hakujawahi funguliwa. So watu wengi ni wale wenye wanakuja Saudi. So I don't know vile wame notice sasa wakasema ati kama ni first timer atakuwa analipwa 850. Kama ni ex atakuwa analipwa 1000. That is, if I'm not wrong, 38,000 ama 37,000 depending with the rate. So that is ex Gulf, mwenye ashaifanya kazi Gulf, 1000 Saudi riyals. So my question is, why is it that hawa watu hawaezi kaa chini kwanza waangalie ni mshahara gani yenye tunapata? Because angalia, mimi hata sijui ni nini inaendelea Kenya. Kidogo kidogo unasikia Hustlers Fund, kidogo kidogo ndio hii sijui welfare fund. What is not happening? Hawataki kukaa chini waone vile Wakenya wanauliwa hapa Saudi Arabia. Hawataki ku...
Yes. Yes. So ile hiyo swali lako na explanation yako ni muhimu. The only thing, ile kitu nilikuwa nataka nyinyi wa Kenya mfanye. Katiba imewapatia haki ya kudemand kuhusishwa. Na mnaweza kuhusishwa namna gani? Kwa kile nchi zile ambao kwamba mnafanya kazi kuna embassies. Ukienda America kuna Kenyan embassy pale. Mkienda wapi mnaemba, mtoe sauti yenu. Pili, mnaweza kuungana group, mutengeze ka group yenu, ka forum yenu, ka association yenu kwa zile nchi ambao kwamba zipo.
Hiyo association yenyu ndio itaenda iwapiganie haki yenyu. Na hiyo association yenyu ndio mtakaa au viongozi wenu, mtachagua viongozi wenyu, mtajiita kwa mkutano, mkae mjadiliane, alafu mwambie serikali ama embassy iwapatie list ama form ama ile mswada kama draft, mkae muangalie ni kitu gani wanaenda kujadili kwa bunge, alafu nyinyi mdemand kuhusika na kuhusishwa kabisa, na mseme mnataka hii na hii na hii na hii. Msingoje serikali iwafanyie ama iwaambie watawafanyia hii. Serikali hii mambo ya serikali imekuja inasema, oh, wanataka kuanzisha hiyo fund, hiyo welfare fund ati kwa sababu ya kuzika nini kuzika. Nyinyi mlienda mkaambia serikali mnataka mtengezea fund ya kuzika? Hakuna. Ni nyinyi wenyewe mnataka kudemand, mdemand ya kwamba nyinyi mupatie nafasi ya kuweka ni kitu gani mnataka mufanye na pesa zenyu. Pili, muulize pia ile remittance, ile pesa ambayo mnapeleka Kenya miaka miaka zote hii, watu wanapeleka pesa ile na mnakatwa ushuru kule, hiyo pesa zenyu inawasaidia na nini? Hii inaitwaje Hustler Fund? Nyinyi kama watu wa diaspora mnahusishwa namna gani? Mnapata vipi? Kwa sababu ile pia ni pesa zenyu za ushuru, mna haki ndani yake, si pesa ya serikali. Nyinyi ndio wananchi, ndio wa serikali. Kwa hivyo muhusishwe, msikae mngojee, muhusishwe, muhusike.
Okay, nimekupata vizuri Amadi, na hiyo kitu imenikula akili, although sio rahisi, kwa sababu kamshahara Kenya tunapata hapa, wakiongezea hiyo wanaita sijui levy fund, tutaisha. Sisi hatuko Europe, sisi tuko Gulf na huku maisha sio rahisi. Hata wenye wanafanya professional jobs, maisha sio rahisi huku. So sijui vile tutafanya, lakini tutaona tu vile mambo itakuwa.
Okay, asante, lakini mimi nilikuwa najua finally nitaka nimalizie nikisema kwamba kuna wanaweza pia nayo kupangilia. Ni nyinyi wenyewe mtakaa, nyinyi mwenyewe msinyamaze, mpaze sauti. You demand your right, mdemand haki yenu ya kuzungumza, ya kuhusishwa ama ya kuhusika. Muhusike, si kuhusishwa. Nyinyi mtaka, nyinyi ndio mtapanga, mnasema nyinyi mnapata 20,000, 30,000, mnataka mfanye hii na hii na hii. Kisha baadaye muulize zile pesa ambazo mnatuma Kenya zinafanya nini, zinawafaidi na ni kitu inafaidi namna gani? Kwa hivyo nyinyi ndio serikali, nyinyi ndio mlete serikali na nyinyi ndio mna haki ya kuuliza. Hiyo ndio kitu ambacho kwamba mimi naomba. Please demand participation, to participate in this kind of conversation which is going on. Thank you so much.
Yeah, so guys, acheni tumalizie hapa. At least we have answered your question. In case of any question, we will still answer your question. We are here for you, and you need to give us your opinions, your thoughts too. Tusikue ni sisi peke yetu. So, comment hapa chini kwa comment section, tuambie vile unafikiria. So, acheni tumalizie hapo and thank you so much for your support. We don't take it for granted.
Thank you so much for having me. May God bless you. Watu watumie pesa zao vizuri, wasiharibu pesa zao. Kenya ni kubaya. Thank you so much.